The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Leo nakupeleka huko Upareni. Huko kuna historia tamu na ya kusisimua inayomhusu mwanamuziki mkubwa kutoka Tanzania, Vanessa Mdee.
Checks there, checks here, checks everywhere. Check. Hey. They call me Cash Madam for a reason.
True.
Bongo to Nigeria, and I'm the season.
Mrembo aliyepitia magumu, kipaji kikampa umaarufu na mafanikio. Mapenzi, msongo wa mawazo vikamfanya achukie maisha yake. Mwisho akaacha muziki kabisa.
Tasnia ya mziki na mfumo wa kazi ya tasnia ya mziki ni sehemu ambayo sitaki kuwa.
Bila shaka watu wanajiuliza mengi kuhusu Vanessa Mdee. Je, yuko wapi kwa sasa? Kipi kilichopelekea kuachana na muziki uliompa jina kubwa? The Brain Food leo hii inakuletea yote usiyoyajua kuhusu maisha yake na muziki. Jina langu ni Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Never, never, never gonna let you go. You're my shine when I'm troubled, baby. Never, never, never gonna let you go. The smile on my
Vanessa Mdee ni mwanamuziki wa Tanzania, rapa, mtunzi wa nyimbo na mtangazaji wa television na redio ambaye anatambulika kwa jina lingine la V-Man. Vanessa Mdee pia anatambulika kama Mtanzania wa kwanza kuwa mtangazaji wa MTV. Pia alikuwa mtangazaji wa Epic Bongo Star Search na Dume Challenge ndani ya ITV nchini Tanzania. Mwishoni mwa mwaka 2012, Vanessa alijiunga na B Hits Music Group. Baada ya kujiunga na B Hits Music Group, Vanessa alishirikiana na rapa kutoka Tanzania AY kwenye wimbo wa Man, kisha Ommy Dimpoz, msanii wa Bongo Flava, kwenye wimbo wake wa Me and You, ambao baadaye ulichaguliwa kuwa wimbo bora wa mwaka kwenye tuzo za muziki za Kilimanjaro za mwaka 2013. Mnamo mwaka 2015 na 2016 alitoa nyimbo tatu bora zilizofanya vizuri, Nobody But Me, Never Ever na Niroge, ambazo zilifanya vyema na kupokelewa na mashabiki wa muziki wake. Na mwaka 2018 alisainiwa chini ya lebo ya Universal Music Group.
Chakula cha ubongo.
Vanessa Mdee alizaliwa mnamo Juni 7 mwaka 1988 akiwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto wanne kwenye familia ya marehemu Mzee Sami Mdee. Kipindi mama yake Vanessa anaolewa na Mzee Sami Mdee, tayari alikuwa amezaa na mwanamume mwingine, mtoto mmoja anayeitwa Adamu. Lakini pia Mzee Sami Mdee naye alikuwa tayari ana watoto wawili wa kike, Bibi Anna na Carol, ambao alikuwa amezaa na mwanamke mwingine. Pia katika ndoa yao, Mzee Mdee na mkewe Bi Sofia walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Geoffrey, Nancy na Mtero, Vanessa Hao na Marianne na Mshali, ambaye anatambulika kama ni Mimi Mars, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Pia wazazi wake Vanessa walimwasili na kumlea mtoto mmoja wa kike anayeitwa Samantha. Vanessa alipata elimu ya sekondari katika shule iitwayo Arusha Modern High School, kisha alijiunga na chuo kikuu cha Kikatoliki Afrika Mashariki katika masomo yake ya juu kilichopo nchini Kenya, ambako alisomea shahada ya sheria ingawa hakufanikiwa kumaliza. Mnamo 2007 Vanessa alimpoteza baba yake Mdee, jambo lililopelekea kupoteza malengo na furaha yake ya kusoma kwa mfululizo wa msongo wa mawazo kiasi cha kumwathiri mfumo wa maisha yake na kuamua kuacha chuo kabisa. Kwani baba yake alikuwa tegemezi kubwa kwa maisha yake na familia yake kwa ujumla, ukizingatia Mzee Mdee alikuwa mtu mkubwa nchini Tanzania, kwani alishawahi kuwa balozi wa nchi za ughaibuni ikiwemo Marekani na Ufaransa. Katika kutafuta faraja, mwezi mmoja tu baada ya kumzika baba yake, Vanessa alishauriwa na rafiki yake Sara ili aingie kwenye shindano la chaneli maarufu ya MTV Base linaloitwa MTV VJ Search lililofanyika nchini Tanzania. Na kweli aliposhiriki tu ikawa bahati kwa upande wake, kwani Vanessa alishinda na kupata nafasi ya kuwa mtangazaji katika kituo cha MTV kilichopo nchini Afrika Kusini. Licha ya fursa ya kuwa mtangazaji wa MTV Base, lakini nyuma ya pazia alikumbana na changamoto nyingi sana, kwani Vanessa alikuwa akiishi Tanzania, lakini kituo cha MTV Base kilikuwa nchini Afrika Kusini, hivyo mara kwa mara ilimgharimu katika gharama za usafiri. Maisha yalikuwa magumu kwake, hasa katika masuala ya kipato ukilinganisha na mahitaji na majukumu yake. Licha ya yote lakini bado Vanessa hakukata tamaa, aliendelea kukomaa na MTV Base akiamini kwamba atafungua milango ya fursa nyingine. Basi kutokana na changamoto za kiuchumi zilimsukuma kutafuta kazi ya ziada ili aweze kujikimu kimaisha. Ndipo alipoanza kutangaza redio moja iliyopo nchini Tanzania, Choice FM, kwenye kipindi cha Hits List. Baada ya kusoma vyema soko la muziki, hatimaye Vanessa Mdee rasmi akaamua kuingia mazima kwenye tasnia hiyo ya muziki kama msanii na mwimbaji wa Bongo Flava, ndipo akapata kujulikana zaidi ndani na nje ya nchi. Mnamo Januari 15 mwaka 2018, Vanessa Mdee alitoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Mane Monday. Albamu hii ilijumuisha nyimbo 18 huku mbili zikiwa kama nyimbo za ziada na 16 zikiwa ni nyimbo rasmi. Baadhi ya nyimbo katika albamu hiyo ni pamoja na Bambino akimshirikisha Ricardo Banks, Keshi Madam Bounce na Kisela akimshirikisha Mr. P wa P Square. Katika kipindi chote ambacho Vanessa alikuwa anaimba, alipata bahati ya kuibuka na kuwa moja kati ya wasanii bora wa kike, si Tanzania pekee bali hata bara zima la Afrika, na kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliwakilisha vyema ukanda mzima wa nchi za Afrika Mashariki. Baada ya kufanya vyema kwenye soko la muziki, Vanessa alipata nafasi ya kuishi nchi nyingine za Afrika ambako alijihusisha na kazi ya utayarishaji wa matukio kuanzia Nigeria, Afrika Kusini, Kenya, Msumbiji, Angola, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kulimfanya ajulikane mpaka nchini Marekani na Brazil. Baada ya hapo aliweza kufanya kazi na mashirika mbalimbali ambayo yalizidi kumtangaza. Mnamo Julai mwaka 2019, Vanessa Mdee alitambulishwa kama mmoja wa majaji wanne waanzilishi wa msimu wa kwanza wa East Africa Got Talent iliyofanyika vyema wakati huo. Baadaye Vanessa Mdee alishiriki na kuonekana kwenye mfululizo wa tamthilia ya television ya MTV Sugar Down huko South Africa, ambaye alicheza katika nafasi ya Stormy the Glam Madam. Licha ya mafanikio yote ambayo Vanessa aliyapata kupitia muziki, lakini kulikuwa na upande ambao hatukuwahi kufahamu kuhusu maisha yake. Katika muda wote huu ambao alikuwa anaimba, Vanessa hakuwa na furaha kabisa. Ukitafakari kwa makini utapata jawabu kwamba Vanessa hakuwahi kutoka kwenye msongo wa mawazo tangu alipompoteza baba yake, kwani alikuwa akijaribu kufanya vitu mbalimbali ili apate furaha na kuondokana na hali yake hiyo ya mawazo, lakini bado havikuweza kuziba shimo na pengo kubwa la kumpoteza baba yake. Na mbaya zaidi, ugumu wa soko la muziki uliongeza presha kwenye maisha yake ambayo ikamfanya awe na msongo zaidi maradufu. Vanessa mwenyewe alikiri kwamba soko la muziki ni gumu kiasi kwamba limekuwa likimuumiza kisaikolojia na kupelekea kupata tatizo la msongo wa mawazo, yaani depression. Sambamba na hilo, pia Vanessa amekuwa akisumbuliwa na uono hafifu wa jicho lake moja la kushoto, jambo lililopelekea kutoona kabisa. Kuanzia mwaka 2015 hadi leo hii amekuwa akitumia jicho moja pekee. Tatizo la kutoona jicho moja na msongo wa mawazo alionao vilizidi kumuweka pabaya kwa muda mrefu sana, lakini amekuwa akificha watu wasijue ili maisha yasonge. Ilifika kipindi unaambiwa Vanessa aliingia katika dimbwi la ulevi wa kupindukia.
kwani hakuweza kulala usingizi bila kulewa. Vijana wa siku hizi wanaita kumwagilia moyo. Ili kutafuta utulivu, bibia Vanessa alijitosa na kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Juma Jux, msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Wawili hao walijizoelea umaarufu mkubwa ndani na nje ya Tanzania kwa miaka 5 mfululizo kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2019. Lakini ni moja ya uhusiano ambao uliisha vibaya na kuzidi kumuumiza Vanessa na kumwongezea msongo wa mawazo aliyokuwa nao tangu zamani. Baada ya uhusiano wao kuvunjika, mengi yaliongeleka na kila mtu alikuwa na lake la kusema, bila kutambua kuwa kuishi na mtu mwenye msongo wa mawazo inahitaji elimu kubwa ya kukabiliana na hali hiyo. Tofauti na hapo, kila kitu kitakuwa ni kichungu. Na hata ukilinganisha na maisha ya sasa, asilimia kubwa ya watu wanasumbuliwa na msongo wa mawazo unaopelekea kuwa na matatizo ya afya ya akili. Huu ulikuwa ni mtihani mkubwa usio na majibu kwa Juma Jux, ukilinganisha kwamba Vanessa ni aina ya wanawake ambao si rahisi kabisa kuwagundua pindi wanapopitia changamoto za ndani. Wanawake aina hii wanaweza kukuonesha uchangamfu, ucheshi na sura iliyojaa tabasamu, lakini ndani yake ana maumivu makubwa ya msongo wa mawazo yanayomtafuna taratibu mpaka kufikia hatua ya kuharibu maisha yake. Basi vitu vyote hivyo, kuanzia msongo wa mawazo tangu alipompoteza baba yake, ugumu wa soko la muziki, mahusiano mabovu ya kimapenzi, presha ya jamii, vikamfanya Vanessa apoteze tumaini la maisha. Na mwenyewe aliwahi kukiri kwamba hali mbaya ya msongo wa mawazo alikuwa akipitia, yawezekana kuna jambo baya lingemtokea, pengine hata kupoteza maisha. Hebu tuangalie siku ambayo ilibadili kila kitu katika maisha ya Vanessa Mdee. Mnamo Julai 2019, Vanessa Mdee alialikwa kutumbuiza kwenye jukwaa la tamasha la Essence Festival lililofanyika jijini New Orleans nchini Marekani. Tamasha hili liliwakutanisha waimbaji wengi mahiri kutoka kila kona ya dunia. Vanessa alifanya show yake na kumaliza vyema sana. Katika tamasha hilo, mastaa wakubwa wa Marekani walikuwa wametengewa upande wao wa kukaa, lakini kutokana na Rotimi kuchelewa sana kufika, hakuelewa upande wa kukaa. Kwa hiyo akajikuta amekaa upande ambao Vanessa Mdee na watu wengine walikuwa wamekaa. Huo ndio ukawa mwanzo wa Vanessa kufahamiana na Rotimi, mwigizaji na mwimbaji maarufu kutoka nchini Marekani. Huenda Vanessa kukutana na Rotimi ilikuwa ndio njia sahihi zaidi ya kutuliza msongo wake wa mawazo na kurudisha tumaini jipya. Baada ya hapo wakawa karibu katika mawasiliano kwa wiki kadhaa. Katika hayo mawasiliano yao, Rotimi akagundua jambo kwamba Vanessa alikuwa ni mtu anayefanya kazi muda wote kuliko kawaida, yaani ni mtu aliyekuwa akifanya kazi bila mapumziko. Ikiwa kwa njia ya kumwondoa msongo wa mawazo, Rotimi alimtaka Vanessa aachane na shughuli hizo ili ajipe likizo kama njia ya kuondokana na msongo wa mawazo. Vanessa alikuwa anahofia kukaa bila shughuli sababu ataanza kuzama kwenye mawazo alionayo pamoja na ulevi. Rotimi akamuuliza ni lini mara ya mwisho kujipa likizo mwenyewe. Vanessa akamweleza Rotimi kwamba tangu alipoacha chuo pamoja na kifo cha baba yake hakumbuki kama amewahi kujipa likizo kupumzika hata walau kwa wiki moja. Haijawahi kutokea katika maisha yake. Rotimi akamsihi sana ajitahidi ajipe likizo. Siku zote wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na ndivyo ilivyo kwa Vanessa. Basi akakubali kujipa likizo ya muda mfupi, akasafiri mpaka nchini Marekani ambako Rotimi anaishi. Basi Rotimi alimpokea na kumpeleka mapumziko kwenye jiji la Miami. Kwa muda wa siku tatu za kwanza ambazo walikuwa huko Miami, walizima vifaa vyao vyote vya mawasiliano na kubaki katika dunia yao pekee. Vanessa mwenyewe anakiri kwamba kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana akajisikia amani moyoni, akajihisi kama ametua mzigo mkubwa katika mwili wake. Pia akajikuta kama amevuta pumzi mpya katika maisha yake. Tumaini jipya liliamka.
Tangu hapo Vanessa akakata shauri kwamba Rotimi ndiye atakuwa mume wa maisha yake, na katu hakutaka kupoteza amani na tumaini jipya la maisha yake alilolipata. Vanessa aliamua kuachana na vitu vyote vilivyokuwa vikimpa msongo wa mawazo ikiwemo muziki, kisha akaamua kutulia na kujenga familia yao mpya pamoja na Rotimi ambayo itampa furaha muda wote. Mpaka sasa Vanessa na Rotimi wamebahatika kupata mtoto wao wa kwanza, na tayari Rotimi ameshamvisha pete ya uchumba Vanessa, na muda wowote wawili hao wanaweza kufunga pingu za maisha. Kila historia ya maisha ya mtu, naamini kuna kisa cha maumivu katika maisha yake, na kila mtu ana kisa cha aina yake. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu huenda Mungu anakutengeneza kuja kuwa mtu fulani katika maisha yako ya baadaye. Muda na saa ya Mungu ikifika, utakuwa yule mtu ambaye unataka kuwa, ila ni kwa neema ya Mungu pekee. Jina langu ni Haji wa Kasim. Instagram na Facebook napatikana kwa Haji wa Kasim.
Kukuleta kwangu mimi, wacha nikupe upendo safi na chochote utakacho kwangu free. Kati macho yote kati, oh yeah.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.